Itabidi tuende mgomo.
Na kwa upande mwingine, serikali ya kaunti ya Kilifi imefungua kliniki ya afya ya akili katika eneo la Magarini. Imebainika kwamba watu wenye tatizo la afya ya akili hupata changamoto ya kutembea masafa marefu kutafuta huduma za matibabu. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya kwenye kaunti hiyo, watu zaidi ya 7,000 wana matatizo ya akili kwenye kaunti hiyo.
Alikuwa tu mdogo ama ilikuwa tu kipaumbele, lakini that is one of the things ambazo we want to intervene. Huu ndo mwanzo na tutazidi.
This is part of a project which deals with community health, mental health issues, and it's called the Inclusive Community Health Project, where the goal is to increase access to rights and participation of mentally ill persons in community programs. Now, as part of the community services, we do recognize that facility-based services are also important, and the number of mental health facilities across the counties are limited.
Kwa masuala ya mental health nimekuwa bingwa kwa sababu mwenyewe nimepitia changamoto hizo za kiafya ya kiakili, nimetatizika sana nikiwa na epilepsy ama kifafa. So ndio nimeona ni vyema kuwahamasisha wengine pia juu ya masuala kama hayo, kwamba hata mtu ajapokuwa na kifafa ama na epilepsy bado anaweza kuishi maisha ya kawaida kama vile wengine wangeweza kuishi.
Tukizindua kliniki kama hizi katika sehemu hizi za primary health care, tutakuwa nazo katika, tunazindua wengine pia baada ya hii sehemu ya Ganze, na tukizindua sehemu hizi tutakuwa tunaweza pia tunaleta madaktari ambao pia watakuwa na ujuzi hapa ambao watakuwa wanasaidia jamii.
Na kwingineko ni kwamba waumini wa kike wa dini ya Kiislamu mjini Eldoret wamepata msaada wa chakula msimu.